Karibu sana.
Nashukuru umenipeleka kwenu, nimeshapafahamu kwenu na ni zamu yangu ya mimi sasa kuendelea na maisha yangu.
Dokta amesema kuna kitu kimevuruga akili yako, ndio maana hiyo pressure ikapanda sana. Niambie, ni kitu gani hicho?
Na nyumba hii nimeamua tuiuze.
Nyumba tuichukue sisi.
Mke wangu bado ana hasira. Huwezi kuondoka machapati kipindi hiki niko katika hali hii ngumu namna hii. Wewe ndo unanijua mimi.
Naomba unipe nafasi nyingine, nitahakikisha Monji namtafuta kona, nyumba, majumba, wilaya, mkoa, mpaka nimtie mkononi.
Unajishikaje sasa?
Siko sawa.
Nataka pia upunguze wakati wa mchana kulala mara kwa mara. Sawa?
Sawa, ila nilikuwa naomba niende Arusha.
Arusha. Kuna nini? Si juzi ulikuwa kwa Arusha jamani.
Ya, lakini nataka nikatibiwe.
Ukatibiwe nini mke wangu? Mahospitali yote makubwa ya rufaa yapo hapa mjini. Unataka ukatibiwe Arusha? Kweli? Ma specialist wangapi hapa hapa Dar es Salaam? Na tatizo lako sasa hivi wewe unachohitajika ni kutuliza akili tu, kupunguza mawazo basi. Ni tiba gani utakayopewa? Pressure hakuna dawa nyingine. Dawa za pressure umeshapewa na daktari, umeandikiwa dozi unatumia. Ni kutuliza tu akili. Sasa unataka katibiwa nini tena Arusha?
Mume wangu, nataka nikajaribu upande wa pili.
Ukafanyaje?
Nikajaribu tiba upande wa pili.
Hebu rudia tena kwanza. Sijakupata vizuri. Unasema unataka ukajaribu upande wa pili. Yaani kwa waganga.
Ndio, make hali yangu bado yani sielewi.
Tuelewane kwanza. Vipimo vyako vimeonyesha wewe una tatizo la pressure, ndio maana umeandikiwa hii dozi. Sasa wewe nani kakwambia umerogwa?
Sijasema kama nimelogwa mume wangu.
Sasa unavyofikiria uende upande wa pili kwa waganga maana yake nini?
Sasa unaona nimemaliza dozi lakini bado siko sawa.
No, pressure ni kitu ambacho kurudi katika hali ya kawaida, mapigo ya moyo yatulie kama ilivyokuwa zamani, kina take time. Unataka umeze vidonge leo, kesho upone uache vidonge? Haiwezekani. Na nani kakwambia umemaliza hiyo dozi? Sina dawa zingine zimebaki.
Ishi kuma ni kuna uvamizi huko bondeni, tumesikia risasi zikipiga makelele sana huko.
Zimelia risasi?
Ya,
Kwani huku msituni kuna mtu anaishi huku?
Hapana. Ni kuna hawa wakulima tu wadogo wadogo wanalima hizi mboga mboga.
Tena kwa kule chini kule, sio huku juu, huku bado naogopa.
Umesema zimelia risasi huku? Okay, mnaweza mkatupeleka?
Si afande, hapana kupeleka.
Hapana.
Sio hivyo. Sawa, sisi ni maaskari.
Wewe usiogope, nyie tupelekeni. Sawa? Sisi tumekuja vizuri, wala msiofu, wala hakuna tatizo lolote litakalolipata. Sawa? Nyie tupelekeni.
Sawa.
Sawa?
Lakini kunatisha blaza.
Usijali, twende twende twende.
Naomba niruhusu tu mume wangu.
Maria, nisikilize mke wangu. Unanisikia? Lazima uwe na imani. Dawa yoyote haiwezi kufanya kazi mwilini kama wewe mwenyewe imani yako haipo. Kwa mfano sasa hivi ulivyoingiza imani za kulogwa, utameza vidonge hata 100. Bado huwezi ukajisikia afadhali. Kuwa na imani vidonge vitakuponya. Ipe muda. Tatizo lako ni pressure, sio kitu kingine.
Sijawahi kuwa kwenye hii hali mume wangu, acha tu niende.
Nakuelewa. Na mimi nakwambia unaumwa pressure. Uende Arusha ukafanye nini? Au una kitu kingine unataka ukafanya unanidanganya?
No, hapana.
Sasa kama hebu achana na mawazo. Sawa? Tumeelewana lakini
Miaka yote nilokaa na wewe sijawahi kuwa kwenye hii hali. Wewe mwenyewe umeona.
maradhi yanaingia kwa urahisi sana katika mwili wa binadamu, ila kutoka yanachukua muda. Lazima uelewe.
Najua hilo mume wangu.
Kama unajua hilo, na mimi hata wazazi wako hawawezi kunielewa. Yaani mimi nikubali wewe urudi Arusha na huko ikitokea bahati mbaya ukafenti, unafikiri nani atakalaumiwa? Atalaumiwa mimi. Mimi nakushauri hutaki kwenda Arusha. Na sio kushauri, na kwanza siwezi kukubali ukaenda Arusha kwa sasa. Ukae, ndio maana hata mimi uone ratiba yangu pia nimepunguza siku hizi. Najitahidi nikitoka kazini niwahi kurudi nyumbani ili nihakikishe na kutazama kwa ukaribu zaidi. Kwa mambo hayo mengine kufikiria, naomba uachane nayo. Tumeelewana lakini? Tumeelewana?
Huu mto unahusika na nini?
Huu bwana, huu mto unahusika kwa sababu tuna kilimo cha kumwagilia maji.
Yaani mnautumia kwenye shughuli gani?
Huu mto wa sasa tunatumia kwenye shughuli ya kulima mboga kule chini.
Mboga mboga.
Tunalima mboga mboga kule chini.
Mbona si tulivyokagua kagua hakuna sehemu yote ambapo inaonyesha mnalima hizo mboga mboga?
Ni kweli yawezekana hujaona, ila ni kwa sababu tu ya hili pori. Kwa kujuaga tufiki sana, kwa sababu kuna watu wengi ambao ni wakorofi. Kwa hiyo mara nyingi sana tunalima kule, hata hivyo kuna njia kule ya kupita, huku huaga tusubutu kabisa.
Sasa mbona hamjaja kuripoti kituoni pale kama kuna watu wakorofi huko?
Kiujumla tulikuwa tunashauriana, tumeenda paka kwa mwenyekiti, bado mwenyekiti akawa anatusumbua sumbua kuja kwetu. Ndio maana tumefika mara tukaongea na mheshimiwa hapa ili kwamba tuje tu si wenyewe.
Okay, sasa ni hivi. Kuanzia sasa hivi ili eneo sio rafiki sana.
Sawa.
Kwa hiyo shughuli zote ambazo zilizokuwa zinafanyika kwenye huu mto inabidi zisitishwe mpaka pale tutakapokuja kuongeza nguvu nyingine.
Okay. Sawa.
Lakini kwa baadaye itapita helikopta hapa, itafanya survey katika ile eneo. Sawa?
Sawa.
Pia tutaleta askari wengine Waendelee na masuala ya ulinzi.
Sawa sawa.
Ila tutarudi tena.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Tumekubaliana kwamba asishuke mtu yoyote.
Sawa.
Kwa sababu eneo sio salama sana.
Sawa, hamna shida afande.
Lakini tuwashukuru bwana.
Haya.
Muda mwingine linapotokea jambo la aina yoyote, mnakuja kituoni mnatoa taarifa. Mbona tumepata taarifa kwamba kulikuwa na milio ya risasi tumekuja.
Ni kweli leo tulikuwa nasikia risasi risasi mpaka kuna wengine wamekimbia kabisa kule chini.
Na bwana. Abu, msio mnatuogopa bwana. Sawa?
Sawa, tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Mbona unakuja sawa Isa?
Karibuni sana. Yaani mtakuwa mmetusaidia sana.
Hamna tatizo bwana. Haya haya.
Tuko pamoja sana.
Sawa?
Mimi nilikwambia. Mimi nilikwambia. Kumbe jamaa amekuja kweli.
Funga bakuli. Sitaji sauti yako ndani. We, usinichanganye. Takupiga ukutani, toboe hicho kichwa. Haya ndiyo makazi yako mapya from now. Labda nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wa kucheza nao. Cheza na watu wengine lakini sio sisi. Tulichezea mchezo mchafu kipindi kile tuko South Africa. Ukahisi kwamba hatuwezi kukamata. This is my country. Hii ni nchi. Alafu ni nchi ndogo kama vile kijiji ambayo tunaimudu kwa staili yoyote ile. Haujui na utujui vizuri. Lakini sisi sio watu wazuri katu hata kidogo, I swear. Naweza kukutafuna, nikakunyonya damu yako, nikakukili wewe na familia yako. Listen. Kuanzia leo haya ni makazi yako mapya. Kuanzia leo utaishi humu ndani mpaka pale tutakapofanya maamuzi kutoa. Na ukisubutu kufanya upumbavu wa aina yote ile, kichwa chako, mwili wako vitakuwa tofauti. Yes boss. Uko ofisini? Uko wapi mzee? Ah my God, uko nje ya mji? Ah shit. Sasa tutafanyaje? Lakini okay, hakijaribika kitu. Iko hivi. Naomba basi kesho asubuhi mimi nije ofisini mapema tukutane pale, kuna bonge la surprise nahitaji kuja kukuambia. Yeah. Okay, thank you.
Sawa. Sawa, nifanyia haraka ili kusudi nahitaji isichukue muda.
Na kuhakikishia tu navyotoka hapa na ninakushughulika nao. Kwa hiyo ndani ya siku mbili tatu nitakuwa nimeshamaliza. Siwezi kukuangusha.
Na kwa mimi tumefanya kazi kwa muda mrefu sana.
Ondoa shaka, ondoa shaka katika hilo.
Okay.
Ya, nzuri.
Sawa.
Ndio.
So mimi niseme tu kwamba asante, lakini pia
Labda mzee samahani. Sikupenda kuzungumza wakati uko nchini. Umefikiria mara mbili hili swala? Kwa sababu huwezi kuniambia uko peke yako mpaka umrithishe mtu ambaye hauna ndugu naye, huna ukaribu wowote. Naomba ulifikirie mara mbili mzee.
Vipaji, nimeshirikisha ubongo wangu. Sawa? Akili yangu nimeshirikisha kwa kutosha sana. Ndio maana nikaamua nifanye hili ninalolifanya. Huyu ni kijana wangu. Amenisaidia mambo mengi sana. Tena makubwa, sio madogo, makubwa.
Lakini bado mzee,
Na isitoshe mimi unavyoniona hivi sina mtu mwingine ambaye naweza nika.
bado haitoshi mzee kuchukua maamuzi hayo. Mimi nakushauri kama mwanasheria wako, haitoshi ufanye hicho ambacho unaenda kufanya. Haitoshi. Fikiria mara mbili mzee.
Bado una nguvu, bado ni kijana, Mungu amekupa uzima na afya njema. Huwezi jua atakayotokea baadaye.
Ninaposema kwamba nilishirikisha akili yangu, maana yake kwamba nilifikiri mara mbili ninachokifanya. Wewe ni mwanasheria, okay? Lakini pia maamuzi yangu yanatakiwa yaheshimike.
Sawa mzee, mimi naheshimu maamuzi yako, lakini kesi kama hizi nimepokea nyingi sana.
Sawa?
Nimeshughulika na kesi za namna hii.
Sawa.
Naheshimu ulichoniambia, lakini tu nakupa kama precaution.
Ni sawa. Okay, ni sawa unachokisema.
Surprise. Boss, ni afadhali nimekukuta. Maana kilikuwa na kitu kizuri sana ambacho naamini uta.
Kabla hicho kitu chako kizuri, kuna jambo la kuangalia.
Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Hayo ni mabadiliko. Nimeamua kufanya mabadiliko kwenye kampuni kama ulivyoona.
Kwa hiyo umeamua kumweka mwanao awe mtu wa kwanza, mimi ni mtu wa pili, kwa sababu yeye ndo damu yako. Lakini mimi ni mtu ambaye nimetumia nguvu zangu kupoteza uhai wa watu, kumwaga damu ovyo.
Toshi. Kumbuka mimi ni bosi wako. Unapozungumza na mimi tafadhali kuwa na discipline.
Nimewaita hapa sababu kuna jambo moja ambalo lazima mjue. Nyumba hii tunayokaa sasa naiuza. Shapata mteja, naiuza na italazimu tuhamie Tabata tulikokuwa tunakaa zamani. Tumeongea sana na mama yenu, lakini madeni yamekuwa mengi mno. Nadhani nyinyi wenyewe mnafahamu. Kati ya pesa hizo tumekuwa pamoja, nyingine ni mapeni nyinyi mkafanya biashara, matokeo yake mnayajua.
Baba, samahani kidogo. Steve. We Steve. Huoni kama baba anaongea afu umevaa earphone? Hebu kuwa na adabu.
Kwa hiyo nyumba hii italazimika tuhame kwa sababu inauzwa. Nimeamua kuuza ili tuweze kwanza kulipa madeni. Madeni hayo sio siri, ni watu wazima mnajua kabisa tulikuwa tunafanya nini, nini kimetokea. Na hatuna ujanja, lazima tufanye hatua hii ili kuweza kuweka maisha yetu hapa kidogo taratibu. Kwa hiyo baada ya siku 3 hapa tutaanza kuhamisha vitu kupeleka kwenye nyumba yetu ile ya Tabata.
Wakati nakurithisha wewe, kulikuwa na mtu yoyote ambaye alinishawishi ama alinilazimisha? Niliamua kwa maamuzi yangu, na hata sasa ninafanya maamuzi, nimefanya kwa maamuzi yangu binafsi. What's your problem? Tatizo lako liko wapi? Nimekuambia utakuwa mrithi namba 2.
Sijakataa, upo sahihi. Lakini tambua kitu kimoja kabisa ambacho hujakielewa. Unamsisha mwanao hivyo ambavyo tumekubaliana mimi na wewe. Lakini yule mtoto kike unajua, end of the day atakuja atazaa watoto. Akizaa watoto mimi na cha kwangu atapo wanaye tu.
Niwe nimefanya sahihi
Ama sikufanya sahihi, it's over.
Sawa.
Toshi, unatakiwa kukumbuka jambo moja, kwamba urithi huu utakuwa namba 2 kwako endapo tu binti yangu atakuwa amekufa kwa kifo cha kawaida, isiyo kwa kupigwa risasi ama kuuawa kwa aina yoyote ile, hata ajali ya barabarani.
Okay. Fine.
Toshi,
Alichokifanya mimi ni kunitoa kwenye urithi wake na kanipa makaratasi ni saini.
He, na umekubali kusaini?
Yes.
What? Oh my God, no. Hivi unajua ukubwa wa saini ulioiweka?
huyu ni binti yangu Rebecca Kambona, na kuanzia sasa yeye ndiye atakayekuwa mkurugenzi wa kampuni hii.
So why?
Huu sio muda wa maswali, tafadhali kaa chini.
Haikubaliki. No, I can't.
Nimesema kaa chini. Unanidhalilisha.
Ulichokifanya wewe umeona ni sawa kunidhalilisha mbele ya wafanyakazi, si ndio?
Mambo mengine hayahitaji lawama.
Si ungenishirikisha kwanza upate mawazo yangu.
Nimpige? Mawazo vipi? Nimpige sasa kwa hiyo?
Oh my God, bado umekosea banacho bogas.
Unaniambiaje?
Oh.